Kikao cha pamoja kilichoashiria ufunguzi rasmi wa bunge kimefanyika hii leo pale Rais William Ruto amehutubia kikao hicho. Viongozi wote waliochaguliwa walihudhuria kikao hicho kilichofanikishwa na uwepo wa maspika wote wawili wa bunge la kitaifa na lile la seneti mtawalia.
His Excellency the President notified the Speakers of Parliament of his intention to address the newly elected Parliament on Thursday, 29th September 22.
Article 132(1)(a) of the Constitution of Kenya requires the President to address the opening of each newly elected parliament.
Rais amelipa swala la ukusanyaji ushuru kipaumbele na kusema ni swala ambalo linafaa kufanyika kwa ujuzi na umakini wa hali ya juu, huku kila Mkenya mlipa ushuru akihusishwa. Rais amesema anapendekeza mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA ili iashirie uwepo wa huduma kwa jamii.
I am committed and determined to ensure that our tax system is responsive to the needs of the economy. It must be equitable, efficient, and customer friendly. The economic principle of equitable taxation requires that the tax burden reflects ability to pay. We will also work with the Kenya Revenue Authority on a culture change to make it a people-friendly, customer-centric organization. I am of the view that we should rename it the Kenya Revenue Service in line with the proposed transformation.
Rais amekashifu mikopo ya taifa kutoka nje na kusema taifa la Kenya linafaa kujitegemea, akiapa kuondoa dhana hiyo.
Over the next 3 years, we must reverse this and go back to the situation where government contributes to the national saving efforts by keeping recurrent expenditure below revenue. To this end, I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Next year, we will bring it further down so that by the third year, we have a recurrent budget surplus. This we must do, members, because it is the right thing for us to do.
Afya pia imeangaziwa pale rais amesema ataweka mikakati kabambe ambayo itahakikisha kila Mkenya anapata matibabu bila kugharamika kwa sana na kubakia hohehahe, akisema NHIF itafanikisha swala hilo.
And in health, we are bound by duty to take measures to make universal health coverage a reality and liberate Kenyans and their families from the threat of harrowing poverty that stalks them every time a family member falls seriously ill. In our plan, and through your support, we will restructure our primary health system so that we put more resources into promotive, preventive, and early diagnosis. A key driver of this realization is the National Health Insurance Fund.
Rais amewataka viongozi kuwapa Wakenya nafasi ya kushiriki kilimo kinachostahiki humo nchini kwa kuwapa ufanisi wa utawala ili taifa lijitegemee bila ya kukumbwa na njaa wakati wa kiangazi.
We are on a mission to dramatically scale up productivity in agriculture and make sure that every Kenyan farmer, fisherman, and pastoralist contributes to sustainable economic growth by contributing to adequate and affordable food, generating greater incomes and producing the raw materials required by the agro-industrial and manufacturing value chains. This is why we have made available fertilizer to our farmers at cheaper rates of 3,500 per 50 kilogram bag, down From 6,500. We are exploring further mechanisms to bring these prices down.
Ni kikao ambacho kimeashiria mwanzo wa vikao vya bunge la Seneti na lile la kitaifa.